Mkoa wa Magharibi. And of course 8 minutes zimekatika tangu iweze kutimu mida ya saa 11 pale vile. Sasa bana tuko kwenye second hour yetu pale vile, tunaipiga pole pole pale vile. Nimekueleza kwamba ikiwa basi leo nakupeleka tuna live updates pale vile, labda nikuelekeze tu katika anga za kimataifa, labda kumekaa vipi, labda mechi za leo vipi. Tuanze labda kule Ufaransa Ligue 1, naona kwamba Brest watakuwa wakipiga dhidi ya Lyon mida ya saa 1 pale vile. Reims watagamia na Nice mida ya saa 3 pale vile, alafu mida ya saa 4 pale vile, mida ya saa 5 pale vile Rennes watakuwa wakipiga dhidi ya Marseille. Alafu kule Ujerumani Bundesliga, naona kwamba saa 11:30 Freiburg wateka miadi na Kiel, alafu Heidenheim watakuwa wakipiga dhidi ya Union Berlin mida ya saa 11:30. Hoffenheim vile vile watakuwa wakipiga dhidi ya Wolfsburg pale vile, alafu Mainz watakuwa wakipiga dhidi ya Bochum, St Pauli watakuwa wakipiga dhidi ya Eintracht Frankfurt, alafu Borussia Mönchengladbach watakuwa wakipiga dhidi ya Bayern Munich pale vile, kuanzia mida ya saa 2:30 pale vile. Kule Italia dakika 7 naona Leeds wanaongoza goli 1 kwa Mbofe dhidi ya Empoli. Udinese vile vile dakika 7 dhidi ya Atalanta 0-0. Torino dhidi ya Juventus watakuwa wakipiga dhidi ya mida ya saa 2 pale vile, alafu kisha mida ya saa 5 kasorobo AC Milan watakuwa na mida dhidi watakuwa na kamiadi dhidi ya Cagliari, au sio? Na itakuwa ni something nice, something amazing, au sio? Msikilizaji, nimekuambia kwamba hapo kesho kutakuwa na mechi pale vile. Ukiangalia kwamba hapo kesho kutakuwa na mechi ya mwana Arsenal pale vile watakuwa wanapiga dhidi ya mwana Manchester United. Sasa mimi sijui ubashiri wako uko vipi? Naona kuna mwanangu hapa hivi Kongowea ameingiaingia mjengoni bana, vipi?
Poa sana mzee wangu.
Imekuwa long time bana, mambo vipi lakini?
Iko fresh.
Ehe, sasa kuna mechi bana babu kubwa hapo kesho. Mwana Arsenal watakuwa wakipiga dhidi ya Manchester United pale katika kombe la FA pale vile. Sasa sijui maoni yako labda itakuwa vipi, ubashiri wako katika ile mechi?
Labda nasema naweza tu kusema Arsenal kama kawaida 3-0.
Ehe. Ehe.
Labda wakijaribu waregeshe moja, lakini hata hiyo moja sioni.
Ehe.
Sasa ni mambo itakuwa ni 3-0 3-0.
Kwa hivyo unasema ya kwamba kesho wa Manchester United hawana lao, mambo itakuwa mazito.
Hawana lao mwanangu. Unyonge tu.
Au sio bwana? Haya, anajulikana kama vile Michael Kongowea. Mwanangu fulani pale vile tunafanya naye kazi pale ma one and twos pale vile, kazi nzuri sana bana. Nakuambia ngonyama mwingi anasema kwamba Arsenal bana wataandikisha ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Manchester United. Huyo ni Michael Kongowea bana. Mimi sijui wewe bana unasema vipi? Anasema ya kwamba bana anafanya kazi safi pale vile, unyama mwingi. Fika pale YouTube Kongowea TV utampata pale vile. Na inakuwa ni something nice, something amazing, au sio? So in the meantime msikilizaji, wacha tuangalie mechi ambazo zilikuwa zinaendelea za KPL kulikoni, mambo yamekaa vipi. Naona ya kwamba Posta Rangers iliweza kutamatika 2-1 dhidi ya Nairobi City Stars, alafu wanashabana wakarikisha ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Tusker, alafu dakika ya 52 Talanta FC 0 Kakamega Homeboyz 0. Pale National Super League Mofo waliweza kumalizika, waliweza kutamatisha goli 1 komboa ufe dhidi ya Darajani Gogo wakiwa na kadi nyekundu pale vile, alafu Muhoroni Youth 2 dhidi ya Nzoia Sugar magoli 3 pale vile. Hizo ndio mechi ambazo zilikuwa zinapigwa pale kwenye NSL. Kule Spain La Liga naona kwamba Alaves wa 0 Girona 0 dakika 52 pale vile, ndio mechi ambayo inapigwa sasa hivi. Mida ya saa 12 na dakika 15 pale vile, Valladolid watakuwa na kamia dhidi ya Betis, alafu Espanyol watakuwa wakipiga dhidi ya Leganes, alafu Sevilla mida ya saa 5 usiku pale vile watakuwa wakipiga dhidi ya Valencia. Nitakuwa tu labda tutapatana patana kwenye wiki hii majaliwa, katika sayari ya michezo na kupeleka na rada michezo zilikwenda vipi pale vile. Sasa msikilizaji, ikiwa basi ni kwenye second hour ya kwetu pale vile 12 minutes zimekatika tangu iweze kutimu mida ya saa 11 pale vile. Sasa bana tunalikula tu pole pole bana, anakuambia kwamba ni hadubini ya michezo, au sio? And of course I go by the name Anthony Sose, mkipenda sauti yenye mamlaka, au sio? Sasa bana naona ya kwamba Sofapaka, wacha turejee katika ligi ya KPL sasa officially pale. Nikueleze bana kumekaka vipi, kumeenda vipi, labda inaenda elekea vipi pale. Sasa acha tuangalie hali inakaa vipi, au sio? Sasa bana, labda nikueleze, nilikuwa nakwambia kwamba nitakuwa nakupeleka na hali inakaa vipi pale vile viwanjani kumekaa vipi. Sasa labda tuanze na KPL pale vile.
Tuangalie KPL, KPL, KPL kunasema vipi pale vile kidogo hapa hivi. Ehe. Sasa kuna kwenye KPL tuangazie labda jedwali linakaa vipi, nikupeleke na rada. Mambo yanazidi kukakaa vipi. Sasa ukiangalia kwenye ligi ya KPL pale vile KCB wanaongoza na alama 27, na ukiangalia kwamba KCB wana goal difference ya magoli 9 na Tusker wana goal difference ya mabao 6 pale vile. Kwa hivyo wote wameweza kucheza mechi 15 15, alafu Gor Mahia wanashikilia watatu na alama 24. Na wanacheza na alama wote, Gor Mahia wakiwa na alama 24 pale vile. Wakiwa nafasi ya tatu. Kwa hivyo unaangalia kwamba Gor Mahia tangu walipoanza msimu, tangu kutokea katika yale mashindano ya CHAN pale vile. So kwa hivyo unapata kwamba Gor Mahia kidogo wamejikaza baada ya wamejikaza kunradhi pale vile. Baada ya kumtimua kocha Leonardo Martins Neiva kidogo wameanza kuamka. Police FC kidogo wamekuwa na misukosuko hapa na pale, lakini unaona kwamba wanashikilia nafasi ya 4 pale vile. Sasa timu ambayo mimi nashangaa nayo ni wana Shabana FC. Manake Shabana FC bana, nilikuwa nafikiria kwamba msimu huu wataelekea kwenye relegation, lakini kwamba Tore Bobe wamesema ya kwamba sisi bado tupo kwenye ligi kuu ya Uingereza ya KPL, hatuondoki bana, hatubanduki bana, hapa ni nyumbani bana. Tore Bobe, kwani iko nini? Sasa bana, ukiangalia Shabana anashikilia nafasi ya 5 pale vile na alama 23 bana, kitu ambacho sikuwa natarajia Shabana inaweza kuwa juu ya AFC Leopards. Unashika AFC Leopards inashikilia nafasi ya 6 na alama 22 bana. What's the problem with AFC Leopards bana? What is not happening? Kuna kitu ambacho kinaendelea katika kilabu na hatuelewi. Hebu Dan Shikanda njoo hapo tueleze bana. Bana, sijasema mimi sina lawyer bana, sitaki maneno na mtu. Sasa bana, story nyingine ambayo iliibua gumzo katika KPL pale vile, inaona ya kwamba Sofapaka ambao kidogo walianza vibaya lakini wakaimarika kidogo baada ya Robert Matano kuelekea pale vile na akakuwa anawashikilia. Sasa hivi Sofapaka wanashikilia nafasi ya 8 na alama 21 pale vile. Na unapata ya kwamba so katika hivi majuzi hapo jana Sofapaka na kocha wake Robert Matano aliweza kuondoka na ameelekea kule Tanzania, klabu moja inajulikana kama vile Fountain Gate pale TZ pale vile. Na hatujawekewa wazi bana, hawajabainisha ni vipi kumekuwa kutakuwa kwa ama kunaelekea vipi. Sasa kwa hivyo hajasema kwamba atakaa kule mwezi gani, contract bado haijawekwa wazi, lakini ya kwamba anafikiria kwamba itakuwa ni pigo sana kwa Sofapaka. Itakuwa ni pigo zaidi. Wana Murang'a Seal na nafasi ya 9 na alama 21. Murang'a Seal walikuwa wanacheza vizuri, walianza vizuri, lakini nafikiria kwamba pia uchanja wao ambapo na alokitiwa bana huko kwenye vichaka sana, labda inapea changamoto. Unajua klabu bana ikiwa na mashabiki pale vile wanakupatia motisha 1 2 0, inakuwa ni something amazing sana, unapiga mechi yako vizuri sana, au sio? Sasa kule tukisonga songa naangalia bana timu ya nyumbani Kakamega Homeboyz bana, sijui what is not happening, bado wako 0-0 bana dhidi ya Talanta FC. Sasa Kakamega Homeboyz bana wameshikilia nafasi ya 13 na alama 17. Nakumbuka kabla Sagamba na sakata ya corona ijakujia bana, Kakamega Homeboyz walikuwa wanacheza bana, hadi hao ndio walikuwa namba 1 before COVID iharibu. So I don't know what happened. Same to Posta Rangers. Angalia timu kama Posta Rangers sasa hivi wanashikilia nafasi ya 18 na alama 14 na wamecheza mechi 15. Posta Rangers, they are not supposed to be at this place. Unashika. Sasa ukiangalia kwamba kuna mechi timu kama vile nini wanajulikana kama vile Ulinzi Stars, hao ni mabingwa mara 2013 kama sijakosea, na wanashikilia nafasi ya 14 na alama 16 pale vile. Kwa hivyo inakuwa ni something ambayo haipendezi hata kidogo, au sio? In the meantime, msikilizaji, nakwambia tu kwamba leo nakupeleka na live updates pale vile, uweze kujua tu kulikoni kuna kwa vipi, au sio? Sasa labda naona kwamba kuna mechi ambazo zilikuwa zinapigwa pale vile, nimekwambia tu leo nakupeleka na rada live updates ujue inakaa vipi, au sio? Pale National Super League Michael Olunga Football Academy walikuwa wakipiga dhidi ya Darajani Gogo. Michael Olunga Football Academy wameandikisha ushindi wa goli 1 komboa ufe dhidi ya Darajani Gogo. Kumbuka kwamba walikuwa na kadi nyekundu, au sio? Alafu Muhoroni Youth walikuwa wakipiga dhidi ya Nzoia Sukari, ya mechi imetamatika kwa faida ya Nzoia Sukari magoli 3-2 pale vile. Hapo kesho kuna mechi kadhaa ambazo zimetarajiwa kupigwa siku ya kesho. Mully Children's Family kwa maana ya MCF watakuwa wakipiga dhidi ya Sam West pale vile kuanzia mida ya saa 6 mchana.
Pale vile. Alafu 3KFC watakuwa wakipiga dhidi ya Kibera Black Stars kuanzia mida ya saa 9 pale vile. Alafu Demba Patriots watakuwa wakipiga dhidi ya APS Bomita. Kisumu All Stars wataweka midi na Mombasa Elite. Alafu Luanda Villa watakuwa wakipiga dhidi ya Nairobi United. Migori Fortune Sacco watakuwa wakipiga pale vile. Alafu kuna Mombasa Stars watakuwa wakipiga dhidi ya Naivas FC. Alafu wana Vihiga United pale vile mida ya saa 9 vile vile watashuka dimbani kukipiga dhidi ya Asad, au sio? Sasa labda tuangalie kwenye KPL, mambo imekwenda vipi, mechi imekwenda vipi, mechi ambayo iliweza kutamatika Posta Rangers leo hii wameweza kuandikisha ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Nairobi City Stars yake Nicholas Muyote. Alafu kuna Shabana FC, wa mechi iliweza kutamatika 2-1 dhidi ya Tusker. Alafu kuna wanangu fulani pale vile Talanta FC 0. Alafu kuna Kakamega Homeboys pale vile iliweza kutamatika 0-0, au sio? Hapo kesho kuna mechi kadhaa ambazo zimeratibiwa kuchezwa. Naona kwamba Ulinzi Stars watashuka dimbani kupiga dhidi ya Mara Sugar. Alafu wana Bidco United watakuwa wakipiga dhidi ya Murang'a. Mathare United watakuwa wakipiga dhidi ya Kariobangi Sharks. Alafu kumbuka kwamba nimekueleza kwamba mechi ya ligi kuu hapa kwa siku ya leo na hapo kesho haziyuko, lakini kuna mechi babu kubwa hapo kesho, inaizungumzia ni mechi ya FA Cup pale vile itakuwa ni baina ya Manchester United dhidi ya Arsenal. Ukiangalia kwamba kwenye ligi ya Arsenal waliandikisha ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya United, na United hivi majuzi wamemshika Liverpool sare. Arsenal hivi majuzi wamesuasua baada ya kutoka pale sare dhidi ya Brighton na baada ya Joao Pedro kupata penalty pale vile. Kwa hivyo sasa sijui bana hali itakuwa kwa vipi, ukiangalia kwamba United hivi majuzi wamekuwa wakifanya vizuri katika kombe hilo la FA, au sio? Alafu vile vile ukiangalia timu kama Arsenal wanajulikana vile vizuri sana katika taji hilo la FA. In the meantime, msikilizaji, acha nizame kidogo, nikirejea nitakuwa tunalizamia gumzo zima tujue hapo kesho hali itakuwa kwa vipi, tukupeleke na la updates pale vile, labda tutarajie vikosi vipi ambavyo vitacheza pale vile, ukiangalia kwamba Arsenal watakosa huduma za mchezaji kama vile Bukayo Saka. Mengi tutakuwa tunazungumza. In the meantime, msikilizaji, nakwambia kwamba usiende popote, kama mkawa kula, manake Mustafa is the station where you turn with the world. Nakwambianga kwamba unyama mwingi ubabu chuma na nondo. Kumbuka kwamba vitu kama hizi kupata Afrika Mashariki na Kati utavisikia tu hapa hivi ndani ya 103.9, au sio? In the meantime, msikilizaji, wacha tuzame zame kidogo bana, tukirejea rejea tutakuwa tunaangalia hali inakwenda vipi pale viwanjani. Nikueleze mechi zimekwenda kwenda vipi pale vile, alafu tukiangazia angazia masuala ya nini pale vile. Nitakuwa namalizia malizia pale kwenye KPL, maanake naona kwamba uchanja wa Nyayo uliweza kumalizika pale vile. Kuna Afra Stadium pale vile umeweza kuibua nini, ilifaa iandae mashindano ya East African Secondary School Sports Associations pale vile. Lakini ukiangalia sasa hivi jinsi uchanja huo ulipo, sio jambo la kufurahisha hata kidogo. Tukiangalia kwamba Bukhungu vile vile niliona rais aliweza kutembea pale vile, akasema one and twos pale vile, wakazungumza na contractor, lakini bado sio ni shughuli yote ikiendelea pale vile. Tutakuwa tunamalizia malizia pale vile kwenye first hour pale vile, tukikueleza tu mambo inakuwa kwenye second hour yetu pale vile, tuone hali itakuwa vipi, tukielekea katika anga za kimataifa pale vile, tuone mechi zinasema vipi pale vile. Kuna stories tu kibao, ukitaka kujua mengi kuhusiana na timu ya kwako pale vile utakuwa tu unanitumia SMS ya kwako pale kwenye 0703347080. Nitumie SMS ama piga simu tuzungumze mengi. Na itakuwa ni something nice, something amazing, au sio? In the meantime, msikilizaji, nakwambia kwamba usiende popote, endelea kutegea tegea kama mkaa wa kula. Manake mimi nitakuwa nikirejea, au sio?